Hadi kufikia wakati huu tayari Txdullar ameshaachia kideo chake cha wimbo wa Ukilewa Usichati. Ehe, wimbo huu hapa ambao amemshirikisha Dakota Kipaji pamoja na Chard Talent. Ukilewa Usichati hadi kufikia wakati huu hapa ina lisali moja tu toka iachiwe, na trend yake ni kubwa mno, inaenda kwa kasi sana. Kideo ambacho kina quality ya hali ya juu kiasi fulani, wamejitahidi kwa namna fulani kutoka kwenye audio, kitu ambacho kipo makini kwa namna fulani. Ukicheki audio yake ni audio ambayo inazungumzia maisha halisi kwa namna fulani, lakini pia hii tunapenda kuita music, comedic music. Mimi kama mimi napenda kuita comedic music kwa sababu ni miongoni mwa nyimbo ambazo ukizisikiliza kwa namna ya kipekee zaidi, lazima uta learn something, utajifunza baadhi ya vitu, pia utacheka. Pia ina catch feeling kwa namna fulani. Humu ndani vesi zake zilivyopangiliwa ni ufundi wa hali ya juu. Yaani yeye hakumalizii kitu, lakini wewe ndio utamalizia kile ambacho yeye alikuwa anakimaanisha. Kwa namna fulani wamewini kuteka attention na kucatch feelings za mashabiki wao. Txdullar Kipaji ameachia wimbo huu hapa. Ndani ya kideo kuna mazingira tofauti tofauti na locations ambazo kwa namna fulani zimepambwa kwa namna seti kamili, seti ambazo zimekamilika. Humu ndani utamuona pia Mr. Mwanya amekiwemo ndani ya hichi kideo kwa namna fulani. Ni mafanikio makubwa ambayo yameonyeshwa na Txdullar hadi wakati huu hapa. Video hii hapa pale mjini YouTube inasoma humu ndani humu Txdullar ameweza na amefanikiwa kucheza na kideo. Kideo kimetoka kwa quality ya juu kiasi kwamba hakuna mtu anaweza kaamini nyimbo hii hapa imetolewa na comedians. Tunaelewa namna fulani hii nyimbo got a budget. Hii nyimbo inaonekana walijipanga kweli. Ukianza nyimbo hii hapa, anaanza Dakota Kipaji kwenye verse ya kwanza, anakuja anamalizia Chard Talent, pia Txdullar yeye mwenyewe akiendelea kuzilindima ndani ya Ukilewa Usichati. Nenda kwa cheki hichi kideo kinakimbia sana sana sana. Ukicheki comment za mashabiki wa Txdullar nao hawajacheza mbali eh? Iko poa, kombi la kimataifa, ngoma nzuri bro, Txdullar minyama eh? Ona wa kwanza mimi leo huyu user mwingine anaitwa Daudi Ashela anakwambia kufiwa uliandika umefi. Haya bwana, mimi sisomi hapo. Mkungu uliandika Mungu wangu. Haya bwana, hayo ni maneno ya mashabiki. Tunasubiri saa 2 kamili. Saa 2 kamili inamaanisha hapa anacheki kitu kikisubiriwa. Kipindi hichi hapa kilikuwa kimebi set premiere kwamba saa 2 kamili itakuwa imeshaachiwa. Hadi wakati huu hapa ikiwa na lisali moja saa 3 hii hapa. Goma la moto sana hili, lipite unia redioni litafika mbali. Hatari sana, one love. Wangapi mmeelewa hiyo miamba? Nipe like. Bongo nyoso sana. Hili goma kweli.
BONGE STORY.